Alhamisi Kuu ni siku ambayo waumini wa Kanisa Katoliki huadhimisha siku hii kwa kukumbuka Bwana Yesu Kristo pale alipochukua mkate na divai akavigeuza kuwa mwili na damu yake. Pia siku hii hukumbukwa pale Bwana Yesu Kristo alipowaosha miguu wanafunzi wake. Misa takatifu hiyo imesomwa leo katika kigango cha Mtakatifu Agostino Nyachenda, parokia ya Makere, na Baba Padre Cleofasi Nyaruchari, paroko msaidizi wa parokia hiyo. Nasi Dambuka TV tumesali katika kigango hicho. Jiunge nasi kwa ibada hii.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Atujaze moyo huo wa upendo, na hivi siku zote tuweze kujaliana, tuweze kuhudumiana tukisukumwa na upendo huo wa Kristo. Basi kabla ya kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka hii, tujute dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Mungu, tunaadhimisha karamu takatifu ya mwana wa pekee, yeye aliyeikabidhi kanisa kwa siku zote sadaka mpya kwa karamu ya upendo wake. Tunakuomba utujalie tujipatie wingi wa mapendo na uzima katika fumbo hili kubwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Nimrudishie nini Bwana? Nimrudishie nini Bwana? Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana nilivyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula, akikitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu Na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Neno la Bwana.
Nawapeni amri, Amri mpya nawapeni, mpendane kama vile nilivyowapenda.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote, kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti. Ndiyo maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nitakavyotenda, nanyi mtende vivyo hivyo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Katika siku kubwa tatu za Pasaka, leo hii tunaanza siku ya kwanza ambayo ni Alhamisi Kuu, ikifuatiwa na Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Na hivi ndugu zangu, siku kuu hizi tatu ni matayarisho ya ile sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya ufufuko wa Bwana. Na hivi ndugu zangu, katika masomo ambayo yanatuongoza katika tafakari ya leo, tumesikia jinsi Pasaka ya Wayahudi ilivyoandaliwa na jinsi walivyoiadhimisha. Na leo hii tumesikia katika somo la Injili Bwana wetu Yesu Kristo akiwaandaa wanafunzi wake. Kristo anawaachia sakramenti ya Ekaristi Takatifu, sakramenti ambayo ni chakula chetu cha uzima.
Ambayo ni pamba yetu katika safari ya maisha yetu hapa duniani, na tena ni sakramenti ambayo inatupatia nguvu za kuendelea kuishi upendo. Na tena leo hii tunamsikia Bwana wetu Yesu Kristo akitupatia mwongozo, amri kuu, amri ya mapendo. Na Kristo si tu anatupatia ama kutangaza amri ya mapendo. Kristo tunamsikia akitangaza amri ile kwa matendo. Tunasikia jinsi anavyowaosha miguu na jinsi anavyoagiza kwamba nimewatendea hivi na ninyi mwende mtende hivi hivi kwa ndugu zenu. Ndugu zangu, tendo lile alilotenda Bwana wetu Yesu Kristo la kuwaosha miguu lilipokewa kwa namna tofauti. Tunamsikia jinsi ambavyo Petro, Bwana anapofika kwake kumtawadha miguu, anakataa. Na Kristo anapomwambia kama hukubali hauna shirika nami, anasema basi unioshe na mikono na kichwa, mwili wote. Lakini Kristo anajaribu kumwambia kwamba yeye ambaye amekwisha kuoga tayari hahitaji kuoga mwili mzima. Kumbe ndugu zangu, katika hali hiyo sisi sote kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tumezaliwa upya. Bwana wetu Yesu Kristo ametupatia chakula chetu cha safari hapa duniani, sakramenti ya Ekaristi Takatifu, chakula cha uzima, ndiyo chakula kinachotupatia nguvu. Kristo ametupatia mwongozo ndani ya moyo wa kila mmoja, imechorwa sheria. Na hivi ndugu zangu, daima tuisikie na kutii sheria ile. Na ndivyo hivyo tunavyokumbuka leo, tutii sheria ya Kristo, sheria ambayo imechorwa ndani ya mioyo yetu, sheria ambayo baada ya kuzaliwa upya ndiyo inayotuongoza. Na kumbe ndugu zangu, daima tutii sheria hiyo na iwe ndio mwongozo wetu katika maisha. Tukiishi hivyo, basi siku zote sisi tutakuwa ni watumishi bora, ni wafanyakazi bora katika shamba la Bwana. Basi tumuombe Roho wa Bwana aendelee kututia nguvu, aendelee kutuangaza akili zetu na mioyo yetu, na hivi siku zote tutambue wito wetu, na kila mmoja kwa nafasi yake awajibike, ashiriki katika kutawadhana, katika kusafishana, katika kukumbushana wito wetu na wajibu wetu wa kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.
Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nipenda mimi, nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nipenda mimi, nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Haya nimewaambia, ili furaha yangu iwe ndani yenu, na furaha yenu itimizwe. Haya nimewaambia, ili furaha yangu iwe ndani yenu, na furaha kaeni katika pendo langu. Hii ni amri yangu, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hii ni amri yangu ninawapa. Hii ni amri yangu, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hii ni amri yangu ninawapa. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nipenda mimi, Baba alivyonipenda mimi, nipenda mimi, nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Hakuna mwenye upendo kama huyu mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ipokelewe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba utujalie kuadhimisha vyema mafumbo haya, kwa maana kila tunapoadhimisha ukumbusha sadaka hii, kazi ya ukombozi wetu inafanyika. Tunakuomba utujalie siku zote tushiriki fumbo la ukombozi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tunatambua kwamba zimekaribia sikukuu ya mateso yake yaleta wokovu, nazo ufufuko wake mtukufu, ambapo kiburi cha adui ya kale kushindwa na fumbo la ukombozi wetu kufanywa upya ndani. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunga nao kwa wimbo wa sifa, tukiimba kwa furaha. Mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi. Tunakutolea kwanza kabisa kwa ajili ya mtumishi, kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani, kulilinda na kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Joseph Mlola, nao wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume. E Bwana, uwakumbuke watumishi wako. Kwa hiyo e Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuokolewe kutoka laana ya milele na tusihesabiwe katika kundi teule la watakatifu wako. E Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii ikupendeze, uipokee iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake alitoa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akakushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe kilichojaa divai katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, alikushukuru tena, akakibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kuipeleka mpaka kwenye altari yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, Kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kushiriki katika altare hii, tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni. E Bwana, wakumbuke pia watumishi wako waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi e Bwana, uwajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao na wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, utujalie rehema ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felista, Perpetua, Agata, Lucia, Anyesi, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba e Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabiwa mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, anayeishi na kutawala daima na milele. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe
Na sasa tutakiane amani kwa furaha. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ekaristi takatifu chemchemi ya uzima wetu. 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 Ekaristi takatifu ni Yesu mwenyewe aliyejitoa kwetu, aliyejitoa kwetu kwa maumbo ya mkate na divai, aliyejitoa kwetu kwa maumbo ya mkate na divai. Ekaristi takatifu ni Yesu mwenyewe
Toka hapa katika kanisa la RC Kigango cha Mtakatifu Agostino Nyachenda, ulikuwa naye Damiano Danieli wa Dambuka TV.